Baada ya semina hii sasa atapita kuangalia matokeo ya semina hii. Atapita kuangalia wale ambao wanahitaji na wana nia ya dhati ya kufanya biashara, na kwa fursa ambazo serikali yetu imetupa, wanataka kufanya biashara gani na watazifanya namna gani. Lakini katika kipindi hicho hicho Mheshimiwa mbunge amesema atakapopita kuwaangalia wale ambao wana nia ya dhati ya kufanya biashara, wana vikwazo gani katika kufanya biashara zao. Ni wangapi wanaweza kwenda SIDO? Ni wangapi wanaweza kwenda Azania? Ni wangapi wanaweza kubaki na AMO ili wafanye biashara na biashara zionekane na faida ionekane. Lakini wakati anapita kufanya hayo, anaangalia vile vile wale walioanza biashara. Je, baada ya mafunzo haya wamekwenda SIDO kujua ubora wa biashara zao? Wamekwenda SIDO kuona ubora wa bidhaa wanazotengeneza? Wamekwenda TBS kuona ubora wa bidhaa wanazotengeneza na zinakubalika katika soko na zinakubalika katika kwa walaji, ili muendelee kupata faida.
Lengo kuu la semina hii ni kuwajengea uwezo wanawake wanachama wa UWT katika maeneo muhimu ya maendeleo ya uchumi yakiwemo biashara na viwanda vidogo, elimu ya kibenki na huduma za kifedha, elimu pamoja na uwekezaji wa usimamizi wa fedha. Semina hii imeandaliwa kwa kuzingatia changamoto halisi zinazowakabili wanawake wajasiriamali, wakiwemo mamalishe, wafanyabiashara wadogo na wakati na wanawake wanaotaka kuingia kwenye uwekezaji na ujasiriamali wa kisasa. Ndugu mgeni rasmi, dhamira yetu ni kuhakikisha wanawake wa UWT wanapata elimu ya vitendo itakayomsaidia kushiriki na kukamilisha na kukuza biashara, kuongeza kipato na kuimarisha ustawi wa familia na jamii kwa ujumla.
Semina ya leo nimeipokea kwa mtazamo tofauti, kwa sababu Mheshimiwa Amina Gudi semina ya leo ametuwezesha sana kina mama, ikiwezekana tunasema imelisha ubongo wetu. Kina mama tulikuwa nyuma sana katika mambo ya ujasiriamali. Sasa hivi tunaweza tukaenda kufanya biashara kina mama, biashara ambayo ina viwango. Tulikuwa tunafanya biashara ambazo hata viwango havipo. Kwa mfano mtu wa TBS katueleza kwamba biashara ili iwe nzuri lazima ikafanywe vipimo nini. Tulikuwa zamani tunaenda tu tunafanya biashara zisizo na viwango. Unaweza kwenda kufanya biashara kwa kuta mwenzako biashara yake inatoka, kumbe tulikuwa tunakurupuka tu. Kwa kupitia semina hii, kiukweli leo kina mama tumetoka na kitu, tutapiga hatua.
Semina hii ya leo kwanza imenifundisha, imenikumbusha kutumia benki, kwa sababu kama mfanyabiashara au mjasiriamali unatakiwa pesa zako zipitie benki ili hata uweze kuwa na statement za kibenki. Hata pale unapohitaji kuomba mkopo wanahitaji kwamba kuona statement zako za kibenki. Sio lazima Azania benki, ni hata kupitia benki nyingine. Na pia tumefundishwa viwango vya TBS. Kwa wale wajasiriamali ambao waliokuwa wanauza biashara ambazo hazina TBS, ninaamini wapo wajasiriamali waliosema wataenda kusajili viwango vyao, wameambiwa kwa urahisi wapitie SIDO ili waweze kupata mafunzo na waweze kupata TBS kupitia SIDO, inakuwa rahisi kama mjasiriamali mdogo.